Wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Unasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Timau, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Ati uache kazi ya housing uende ufanye maandamano? Ati uache kazi ya digital job uende ufanye maandamano? Si hawa watu wanatuchezea karata ya bure? Ndio mimi nimewaambia wacheni mchezo, tunataka Kenya isonge mbele. Watu wa hapa Timau, mi nauliza nyinyi, kazi ya housing iendelee ama isiendelee? Kazi ya digital jobs iendelee isiendelee? Export of labor iendelee isiendelee? Hebu nione wale wanasema iendelee. Si tunataka ajira jameni? Ama mnasemaje watu wa Timau? This is the administration that has a deliberate intentional plan on creating jobs in Kenya. Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories, in cement manufacturing factories, and many other areas of transport. We have created 130,000 jobs. In our plan on digital jobs, we already have 120,000 young people in Kenya today who are monetizing their talent. They are working remotely on digital jobs, 130,000 of them. We have already negotiated another 500,000 jobs on export of labor. That is our clear plan. I want you to tell the country what is your plan before you ask me many questions. Ama namna gani? Si hawa watu waseme kazi, mpango yao ni gani? This is the only time in the history of Kenya that a government has clarity on how jobs will be created for the young people of our nation. And we are not going to be distracted. We are not going to be derailed. We are not going to be sabotaged. This plan must succeed because our young people must get jobs and Kenya must move forward. Tunaelewana jameni?